Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, kwanza kabisa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu, hasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo kama unavyoziona. Nitumie SMS WhatsApp ili nipate kukuunga katika grupu langu la WhatsApp ili upate madini kama haya. Jambo la tatu, kama bado hujabonyeza neno subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa ambayo tutakayoposti. Leo nitakupa madini ya nguvu ambayo hujawahi kuyasikia popote isipokuwa katika YouTube channel yangu hii. Suratul Haqqa. Watu wengi sana hii sura wamekuwa hawaisomi, huisikii kuisoma mara kwa mara sura hii kwa sababu ina mambo mazito sana. Sasa leo nitakupa mambo ambayo yanapatikana ndani ya Suratul Haqqa. Anasema wa idha suqiya almauludu mauha, sawa, mtoto aliyezaliwa akinyweshwa maji yaliyosomewa Suratul Haqqa, basi inda wiladatihi, pale anapozaliwa tu mtoto ukamnywesha maji, yani mjamzito akijifungua leo, sawa, ukachukua maji yale ukayasomea Alhaqa mpaka mwisho, kisha maji yale mnyweshe tone moja tu mtoto yule aliyezaliwa leo. Asema kanat lahu dhakau, mtoto huyu atakuwa na akili nyingi akiwa mkubwa. Narudia tena kwa sababu kuna wengine hawajaelewa. Mzazi aliyejifungua leo, mtoto aliyezaliwa leo, kisha wewe baba au mtu yoyote akachukua maji akayasomea alhaqatu malhaqa mpaka mwisho mara moja, kisha akamnyesha tone moja au matone mawili mtoto aliyezaliwa, yani mtoto mchanga, mara moja tu, basi kanat lahu dhakaun, mtoto huyu akiwa mkubwa atakuwa ni mtoto mwenye akili sana. Lakini sio akili tu, wasallamahu Allahu min kulli ma yusibu al-atfal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga mtoto huyo na maradhi yote ambayo yanawapata watoto. Kila maradhi ambayo mtoto anayapata, basi mwanao atakingwa utakapomnywesha maji yaliyosomewa sura hiyo. Unaonaje ukafanya hivyo kama mke wako ni mjamzito, mama yako ni mjamzito, wewe mwenyewe sawa, umepata mtoto mchanga, fanya hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini sikiliza la ajabu zaidi, hili ndo noma. Anasema wa idha quri'at ala zaiti, hii alhaqa hii ukayasomea mafuta mzaituni, yani ukachukua mafuta mzaituni kisha ukayasomea alhaqa, waduhina bihi almaulud, kisha mafuta yale ukampaka mtoto wako mdogo mafuta yale, yani umechukua mafuta mzaituni kisha ukayasomea alhaqa, kisha mafuta yale ukampaka nayo mtoto wako mdogo, basi nafaatuhu min alhasharati wa kafatin auja'il badan, mtoto huyo hatodhurika na kutafunwa na wadudu wadogo wadogo, na wala mwili wake hautokuwa na maumivu yoyote katika maisha yake. Chukua mafuta mzeituni kisha asomee alhaqa, kisha mafuta yale mpake nayo mtoto wako mdogo mwili mzima, kisha fanya hivyo mara moja tu kwa siku. Hatodhuriwa na vidudu vidogo wala hatodhuriwa na kila kitu ambacho kinawapata watoto, na mwili wake hautokuwa na maumivu. Inshallah fanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Mimi sina la ziada isipokuwa tu endelea kupata madini ya kutosha na usiache kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi sana yanakuja hapo mbele. Mwenyezi Mungu atufikishe tena katika episodi inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.